Fanya aje?
Our thoughts and prayers to the family. Now, more than 30 women MPs have called for immediate action against the escalating cases of femicide in the country. Speaking in Ainabtich Primary School in Moiben during empowerment program led by Wezesha Mama Inua Jamii Movement Chairlady Faith Gitau and Moiben MP Professor Phyllis Bartoo, they said intimate partner violence and the increasingly chilling phenomenon of technology facilitated gender-based violence. They said the government should do all within its power to nab the suspects, but to also urge the judiciary to expedite cases of intimate partner violence.
Girls, we are tired of burying our daughters because of very foolish men who think that killing is the only way if you don't get love.
Na tunawasihi wasichana wetu, tafadhali, hii mapenzi ya Facebook wachaneni nao.
Sisi kama women tunataka kuambia wasichana wetu, they should know where they are supposed to be.
Polisi wako na teknolojia, wako na vifaa, wako na kamera, wako na bunduki, hakuna kitu hawana.
Huwa wasichana wasituletee hiyo ujinga. Wewe pendana na mwenye anakupenda. Na ile ingine nataka kusema ni ya kwamba sisi kama wamama pia tunaongelelea mambo ya family life. Tunataka watoto wetu watoke kwa jamii ambazo ziko na furaha. Wamama, tafadhali tengenezeni furaha kwa nyumba.
Tafadhali, hiyo ni kitu hatuwezi kubali. Kumaliza wamama na wasichana wetu.
Sisi mnajuanga sponsor ni nani? Wamama. Na waongelesha leo. Tuchunge wasichana.
Meanwhile, a section of women